Kwingineko, baadhi ya wakulima katika maeneo ya Lungalunga na Kinango kaunti ya Kwale wamelazimika kubadili mitindo ya ukulima na kuzamia ukulima endelevu. Wakulima hao wanatumia mbinu za kisasa zinazohifadhi maji yanayotumiwa na mimea.
Katika kijiji cha Mwalewa hapa Lungalunga, Rua Mwarua yuko shambani mwake akikagua mimea ya biringanya. Rua ni mmoja wa wakulima wanaoendeleza kilimo hifadhi na endelevu. Wakulima hapa wamekuwa wakipokea mafunzo ya kilimo hiki kisichohitaji usumbufu wa ardhi mara kwa mara kutoka kwa idara ya kilimo ya serikali ya kaunti ya Kwale kwa ushirikiano na shirika la WWF Kenya. Mafunzo waliopokea yakiwawezesha kuendeleza kilimo chao misimu yote kutokana na mbinu ya hifadhi maji kwenye ardhi iliyo na mimea.
WWF ndo alitupa hiyo information. Akatufundisha, akatuonyesha jinsi ya kufanya vizuri ndio iwe utakuwa unaweza himili kwa huo unyevu kwanza. Na style hiyo ya kuchimba mitaru ndio umwage uwe ukiweka mbegu maji yanatulia pale katikati.
Mchanga inatakikana saa zote usiwe una ubomoa mara kwa mara kuweka trakta ama ng'ombe, hiyo si vizuri, unaharibu mchanga.
Huo mchanga hautakikani uusumbue sana. Kwa hivyo huyu mkulima wetu hapa, ile sehemu ambayo atapanda mwanzo ndiyo ambayo ameichimba. Kwa hivyo zile sehemu ambazo hatapanda hizo zitabaki vile vile.
Unyunyuziaji maji mimea kutoka mto Umba ulio mita chache kutoka mashambani mwao ukiwafaa zaidi. Wakulima hawa wakisema hawakuwa na budi bali kukumbatia mbinu za kisasa ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mahindi, nyanya na mboga tofauti ikiwa ni baadhi ya mimea wanayokuza hapa.
Kwa sababu sasa hivi ukisema unategemea mvua, basi utakuwa uko hatarini, hutapata mavuno. Lakini ukulima huu tulionao kidogo una manufaa.
Hiki umuhimu wake ni kwamba kuna vitu ambavyo huwezi safa navyo, kwa sababu ukisema utegemee mvua, mvua huwa inanyesha na huwa inakaa, tuseme ni kama miezi 3, lakini hii huwa unaendelea continuous.
Katika eneo la Gandini, Mwanamwenga Chigamba anaendeleza kilimo kwenye mashimo. Mashimo haya yanasemekana kuhifadhi maji muda mrefu na kuzuia mmomonyoko wa udongo. Chigamba anasema kilimo cha mashimo haya kina nafuu ikilinganishwa na kilimo walichozoea. Mavuno yake ya msimu uliopita yakiwa dhahiri kwenye ghala.
Chakula yake iko sawa, kwa sababu ukipata chakula imeshinda mahali ambapo umelima eka 10, hiyo nusu eka chakula yake imezidi ile. Sasa kule kulima shamba mzima ni kama kuharibu nini, lakini mashimo ndio ambayo inaweza kuleta kuwe na chakula.
Hizo zai pits ni sehemu za kupanda, lakini pia hizo hizo zai pits zinashikilia maji na pia zinashikilia mchanga ili usibebwe na maji. Kwa hivyo ni pia ni njia ya kuhifadhi maji na udongo.
Tunashirikiana hapa na serikali ya county government ya Kwale ili kuweza kuwaelimisha wakulima nini cha kufanya wakati hali za mvua zimepungua, na hii tunaangazia yote kilimo aina mbili, tangu ya wanyama mpaka ya mimea.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.